Pata wapi nguvu za kwenda kulala mpaka asubuhi wakati nimetoka kwenye show? Nikamwambia naomba nikapumzike, kama inawezekana tuje kesho tuendeleze gurudumu. Alikataa na kukataa. Nikamuuliza madam pale ile timilida yetu, huyu kama kawaida yake anataka nikalale naye. Ah, ndo huyu eh. Katoa mpunga, mimi nikaenda kulala. Kulala, cha kushangaza yule kaka akaniuliza, sawa, kwa nini mrembo unafanya hii kazi?
Cha kutetea sina tu ni maisha magumu, afu mimi wazazi wangu sijui walikufa, si ndio wanajitetea?
Kiukweli mimi sikumwambia kwamba wazazi wangu wamekufa. Kiukweli sikumwambia kwamba na maisha magumu. Yaani nilimuelewesha kwamba mimi nimetoka kule kuja hapa kutafuta maisha, lakini nimefika hapa nimekutana na hii kazi. Aliyenileta hapa sikukataa, kwa sababu nilitumia pesa za watu, ilibidi nilipe. Natoa wapi? Nimeingia kwenye huu mkumbo, nafanya hii kazi ili nipate pesa za watu nilipe. Mpaka hapo unaponiona. Na mimi nikamuuliza swali, kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniuliza pia, huoni kwamba mimi kila nikija pale na kuchukua wewe? Unaweza ni kwa nini unakujiuliza kwenye akili yako? Sikuelewa kwa nini ameniuliza swali lile, na mimi pia nikawa najiuliza, ni kweli hii mara ya tatu anakuja ananichagua mimi, kuna kitu gani kwangu? Sasa nikawa nahisi kwamba au anataka aniweke karibu anizoee, ndo yale anasema amenyonywa damu, kauliwa, ndo hii. Nikawa namuuliza, umetumwa? Hapana. Kwa nini unanichagua mimi? Tuna pale tupo wengi, tupo karibia 25 si 30. Akasema nimekuchagua wewe kwa maana Mungu kanituma kwako. Nikamwambia Mungu atumagi mtu hivi hivi.
Tumekuja uzinifu afu mtu mwenyewe akichukua sana kama kawaida.
Eti mtu anakuja, Mungu eti anamtuma mtu eti nenda pale kwenye ule uzinifu pale waliovaa vile ndo kweli. Nikamwambia sawa, kakutuma na habari gani njema? Uje uniokoe hapa kwenye hii shida hapa ya kufanya hii kazi, au uje yani.